Mwaka jana na gari namba T 647 DVF. Lakini pia alitoa taarifa polisi, RPC anafahamu. Hebu tupe taarifa RPC, ni nini, yuko wapi mume wa dada Flora? Baada ya kupata taarifa hii toka mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo, polisi mmefikia hatua gani ili dada Flora awe na uhakika wa kazi inaendeshwa na jeshi la polisi, si ndio dada Flora? Sawa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli dada Flora akiwa na shemeji yake alifika ofisini kwangu, nikawasikiliza, na baada ya kuwasikiliza tumefungua jalada la uchunguzi, na hizo details aliniambia uchunguzi kwa kifupi umeanza na kuna mambo ambayo tumeyabaini, na hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko askari Dar es Salaam anafuatilia kupitia hizo namba za gari. Liko kwenye uchunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jeshi la polisi linasema liko kwenye uchunguzi, na kwa kuwa ametuhakikishia kwamba kazi inaendelea, lile tukio limetokea mahali pa usiri usiri, ilikuwa hadharani, yaani kama hapa hapa akachukuliwa.
Walimkamata tarehe 9, ilikuwa mwezi wa 9
Ndio hao watu waliomkamata.
gari nyeusi hivi akapelekwa Musoma. Baada ya kutoka Musoma tukaenda tukamfuatilia, tukampata, tukamdhamini kwamba amemleta Mliaza kumficha.
Hebu mpe kisemo nimsikie vizuri dada Flora. Mwanzo
Walimkamata tarehe 9 mwezi wa 9 saa 4.
hao watu
Au maaskari walikuja mara ya kwanza.
ni askari.
Mara ya kwanza walikuwa ni maaskari wa Musoma, walikuja wakamshika wakampeleka. Tarehe 19 tukamdhamini. Tarehe 26 mwezi wa 9 akaenda kuripoti Musoma. Baada ya kuripoti akaja. Kuna huyu shemeji yangu anaishi Mwanza, anaitwa Mgeta Kwetu. Alipomuona akadai kwamba huyu jamaa amerudi, tutamuonyesha. Ni kweli siku hazikupita. Tarehe 9 mwezi wa
Ngoja twende polepole. Alikamatwa, akadhaminiwa, akarudi nyumbani, akafuatwa tena na hao hao mapolisi.
tarehe 9, sio mapolisi, ni gari isiyojulikana, maana ni kuruza nyeupe.
Ndio, ni gari isiyojulikana. Ndio, ndio. Alafu baada ya hapo,
Ilikuja tarehe 9 mwezi wa 10.
ndio,
Waliomkamata tarehe 9 mwezi wa 10, nikatoka siku hiyo, siku ya tarehe 9, maana ilikuwa siku ya mnada.
ndio,
Nikaenda mpaka kituo cha Bunda nikafuatilia, wakasema huwezi kufungua faili mpaka masaa 24 yapite. Alipopita masaa 24 sikuenda, nikaenda tarehe 11 mwezi huo.
ndio,
Nilipoenda wakanituma, nikaenda kwenye vituo. Nikaenda Mlianza, nikaenda Sabasaba, nikaenda Kiabakari, nikaenda Butiama, hamna. Nikaambiwa nenda Simiyu. Nimeenda Simiyu kituoni, nimeenda gerezani, hamna. Nikatoka nikaenda Mwanza, kituo cha Mwanza. Nikaenda nikaona RCO wa Mwanza, akasema hawezi kutoa mtu kutoka hapa mpaka kule bila kupitia vituo vya hapa. Nikarudi. Niliporudi nikaenda tena Musoma. OCD wa pale Musoma, ile msaidizi wake akaja kukagua kwenye tukio. Alipofika kwenye tukio sikuona chochote kinafanyika. Nilibaki pale ninalia, jamani, simnisaidie kama walishamuua basi mniletee nizike. Hakuonekana. Akasema tunaenda Mwanza kumfuatilia huyo jamaa tumshike. Mimi na mikono yangu naomba,
Huyo jamaa huyo ni nani?
ni shemeji yangu, ni kaka yake baba mkubwa, yeye ni baba mdogo.
Alikuwa na tatizo naye?
Yule shemeji yangu kuna watoto wa baba yake, wa kaka yake mkubwa anaitwa na yeye anaitwa Bange.
Ndio.
Wale watoto walikuwa na tabia ya udokozi. Baada ya watoto kudokoa ng'ombe wakamuuzia kaka mmoja wapo maeneo ya kwao. Sasa kwa vile huyu alikuwa na biashara yake, ikabidi yule bwana fanyeje? Amtuhumu zile ng'ombe kauziwa. Vile vijana walikataa, sisi hatuwezi kumuuzia baba ng'ombe, na hata kivipi tumalize mtafute ngozi hamna. Ndio kesi, ndio sosi iliyopo.
Jeshi la polisi mmesikia hiyo? Kuna mtu yuko pale anatamkwa tamkwa, mlishampata na kujua mwenendo wa jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu nianze na kesi ya awali. Sikutaka kuanza mbali, nilikuwa nakwenda kwenye kesi ya kutekwa kwa huyu mume wake. Awali ni kwamba yule mumewe alikuwa na kesi ya wizi wa mifugo, na ndio maana anasema alikamatwa na askari akaenda kuhojiwa Musoma, na ni kweli baada ya mahojiano alikuja akadhaminiwa, tukamdhamini kama taratibu za kisheria zinavyotaka. Akiwa kwenye dhamana ndio likaja likatokea wiki moja baadaye, likaja likatokea hilo tukio.
Na hilo tukio sasa ndio hizo namba za simu ambazo ameandika hiyo gari ambayo ilikuja siku hiyo, akapita hapa Bunda ambapo ni wilayani, akaja Musoma, ndio nikapata taarifa, wakaja ofisini kwangu kwa kamanda, nikausikiliza yeye akiwa na shemeji yake, na nikaulizia, nikaambiwa kweli tumefungua jadala ya uchunguzi kwenye hili linalohusika na utekaji. Sisi tulikuwa na kesi ya jinai ile ya wizi wa mifugo. Kwa hiyo katika uchunguzi huu ambao sasa ndio nimeelezea kwamba tulishaanza uchunguzi pamoja na huyu anayemtaja, tushamhoji na bado na yeye tunamchunguza kwa taratibu nyingine za kisayansi. Lakini ile ya namba za simu, namba za gari, tumetuma mtu Dar es Salaam anafuatilia.
Ndio anaifuatilia hiyo gari ili mjue mmiliki wa gari.
Anafuatilia. Sahihi, sababu taarifa za awali tunazo.
Sawa sawa.
Ndio.
Dada Flora, tuiamini jeshi la polisi kwa hili. Wamepeleka Dar es Salaam, wanaendelea na uchunguzi. RPC ndio kwa sababu alilia hapa, kumbe amehangaika pia akimtafuta mumewe. Ongezeni jitihada za kiuchunguzi, na wakati wote mnampa mrejesho, hatua inayofuata, kila hatua mnayofikia au anajua. Asipojua atakuwa analalamika kila mahali bila kujua atapata msaada wapi. Kumbe msaada wote huko jeshi la polisi. Twende da Flora,
Ile gari walikataa wakasema sio yenyewe, ni pickup. Ilipatikana kwa Dar es Salaam wakasema sio yenyewe.
hiyo gari yenye namba hizo sio yenyewe.
Walikataa wakasema sio yenyewe. Eti wakasema vibao wanabadilisha.
Hii gari ilikuwa pickup au ni gari ya kufunika
Ilikuwa ya kufunika kuruza.
ya namba hizi? Walipokwenda kuikuta hiyo wakakuta pickup.
Eti wakadhani ni pickup.
Kwa alikuwa amekatakata au
Sijajua mimi walituambia.
hata ieleweki. Namba hii ilipatikana wapi?
Nilichukua ibidi wanamshika kumrusha kwenye gari kutoka niliandika.
Wewe uliandika hiyo. Mimi nadhani haya yote yanapatikana TRA. TRA ukienda kuna nakala ile gari inazungumza kama ni pickup au saloon. Saloon maana yake iko kama hii. Kwa hiyo ni muhimu sana anachosema dada Flora nacho kizingatiwa, na yeye akapata hiyo elimu ya gari hili. Na kwa sababu namba zimeonekana hizi 647 DFS, hebu chukueni hiyo gari mwanze hapo. Anaweza kuwa amehamisha plate number, linganisha na engine number, kwa sababu kwenye gari kadi ya gari inaonyesha na engine number. Muoanishe namba na engine kama vinafanana. Havifanani, endeleeni na upekuzi. Hiyo ndio njia sahihi. RPC
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo ninayosema tumeyafanya na tumegundua mengi. Sasa kutoa details za investigation inakuwa sio sahihi.
hapa utakuwa unatoa siri za kichunguzi.
Ndio maana nikasema kwenye gari tumeshafika mbali, kuna watu wanafuatilia. Kwa huyo anayemlalamikia tunaendelea na uchunguzi wa kisayansi na kielelezo ya simu.
Dada Flora, unajua ukisema yote hapa, kama huyo mhusika yuko au na ndugu atamwambia bwana huko amesema hivi RPC, ataharibu kila kitu. Uwe mtulivu. Sawa dada? RPC anafuatilia kwa kina. Asante.